E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje kutokea hapa Tanzania 255. Karibu sana ndani ya Gossip Trending Media. Ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa kwa ajili kupeana zile mbanga zote za entertainment, yani taarifa za burudani ambazo of course zimechukua headline kinoma na kupewa uzito kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea hapa hapa Gossip Trending Media, ambaye nimekuwa na kupatia taarifa zote za burudani. Keep watching the show, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kulike, usisahau comment, usisahau kushare kwa sababu almost watu wengi wanatamani kuzipata taarifa kama hizi hapa ambazo umekuwa unazipata hapa kutokea ebana kwenye GATM. Tunayo taarifa ambayo inahusiana na moja ya issue ambayo imeendelea kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inahusiana na aliyekuwa of course ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM na mfanyabiashara ebana Niffer of course maarufu kama Niffer. Of course mtangazaji Diva ya bana Gisele Malinzi maarufu kama Diva the Boss, of course mwenye umri wa miaka 36 na mfanyabiashara Jennifer Jovin maarufu kama Niffer mwenye umri wa miaka 25. Of course wameandika barua ya kuomba kusamehewa of course kwa makosa walikuwa wameyafanya. Makosa ambayo yalikuwa wameyafanya wawili hawa ni kuweza kukusanya michango kinyume na utaratibu ambao of course serikali na sheria inavyotakiwa. Hii imekuja mara baada ya kuweza kutokea majanga katika jiji la Dar es Salaam kwenye mitaa wa Kariakoo ambako lilianguka gorofa na kuonekana kwamba wenzetu wa Tanzania walikuwa wamefunikwa na kifusi juu ya janga hilo. So juu ya maafa hayo of course Niffer na Diva waliamua kuanza kuchangisha rambirambi, kuanza kuchangisha michango kwa Watanzania, na tuliona kupitia mitandao ya kijamii pia Niffer aliweza kupokea na kuweza kututhibitishia kwamba amepokea zaidi ya milioni 37. So hilo jambo of course ilikuwa ni nyume na utaratibu ambao ulikuwa unatakiwa kufuata kwa sababu hili jambo lilikuwa chini ya serikali. So siku kadhaa baadaye tuliona Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliweza kuagiza na kutoa amri kwamba ambao wanahusika na hiyo shughuli ya ukusanyaji hela au ukusanyaji mapato, ukusanyaji wa michango kinyume na utaratibu waweze kukamatwa na waweze kuhojiwa. Je, hicho kibali cha kufanya hayo mambo wameweza kupata wapi? Hicho kibali wameweza kukipatia wapi? Nani kawaruhusu na hizo pesa wamezipeleka wapi? Na hapo ndipo waliweza kufuatiliwa na kuweza kukamatwa na polisi ili kuweza kutoa majibu sahihi juu ya kile kitu ambacho wamekifanya. So wawili hao wameamua kuandika barua ili kuweza kuomba msamaha juu ya kile kitu ambacho wamekuwa wanakifanya. So barua ambayo ilikuwa inasomeka hivi kwa upande wa Niffer ambaye anaitwa Jennifer Jovin. Mimi Jennifer Jovin Biukwita naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na lambilambi. Nimejifunza sikufata utaratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki na bana, naahidi kuwa balozi mzuri kwa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba nisamehe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Huyu alikuwa ni Niffer. Tuje upande wa Diva. Mimi ni Diva Gisele Marinz, naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo naomba mnisamehe. Naomba hivyo nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutojua utaratibu na kuwa na nia njema. Nimejifunza kwa sasa ninaahidi kutorudia makosa. Naomba serikali yangu tukufu inisamehe. Naahidi kuwa ubalozi mzuri serikali inapotokea tatizo wote. Naomba radhi. Ilikuwa ni barua ambayo imeandikwa na Diva, alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM. So hii ilikuja mara baada ya kuweza kuchangisha michango kinyume na utaratibu. Mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo bana, zilipita saa kadhaa alitokea mwanadada kutokea WCB ambaye anaitwa Official Zuchu na kuandika kupitia Insta story yake. Yaandika, baba yetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaombea wenzetu hawa msamaha. Hakika hii imekuwa elimu kwetu wote, tumejifunza. Tunaomba mamlaka ya wasamee.
Dada zetu. So Zuchu aliamua kuombea msamaha juu ya kile kitu ambacho walikuwa wamekifanya, kwa sababu hii inachukuliwa kwamba hawakuwa wanafahamu utaratibu na walifanya hivyo kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao walikuwa wamekumbwa na matatizo, walikuwa wamekumbwa na majanga, ili kuweza kuwapatia kidogo ambacho kinakuwa kinapatikana. Ndio maana Watanzania wengi walikuwa wameguswa na hilo jambo, waliamua kutoa mchango wao, kwa sababu all we know kwamba matatizo huwa hayana hodi, na ndio maana waliamua kuchanga. Lakini issue zima ambayo ilikuwa imewakumba wawili hawa ni kutofuata utaratibu. So hiyo issue ndo ipo hivyo kwa sababu tunatakiwa kufuata utaratibu na jua kile kitu ambacho kinakuwa kinatokea, kwa sababu serikali ipo na inaelewa nini ambacho kinakuwa kinaendelea. So tuendelee kufuatilia gossip trending media na kusubscribe, usahau pia kushare kwa wenzako iweze kuzipata hizi update, kwa sababu all we know kwamba issue nzima zinakuwa zinapatikana hapa kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. E bana, endelea kufuatilia na kutufuatilia kila siku kwenye mitandao mingine ya kijamii. Mimi usisahau kuniita na kunifuata kwenye peji yangu ya Instagram kama Chris Junior Official. All we know. Bye bye.